Mario, njurukumsina. Njurukumsina ndo vitu gani?
Yaani namaanisha kuwa mimi pesa sina na huyo shemeji hana kitu, ni kapuku, pesa hana.
Bila shaka atakuwa yule mwanamke jeuri yule aliyekuja siku ile.
Wewe umemtambua vipi? Ni yeye kweli, lakini wewe umemjuaje?
Nimejua. Okay, sawa, nitafanya kitu kwa ajili yako.
Kweli baby?
Sasa nitafanyaje? Maana una mawazo. Kwa hiyo ndio ulikuwa nakukatisha tamaa.
Kwa kuwa utafanya yote kwa ajili yangu, basi niache tunifurahi.
Kuwa na amani ya Mungu jamani. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Jini mpauko, usigeuke nyuma, ukigeuka tu yuko nyuma, ukikimbia na kufuata.
Ah ah. Wala hata usijisumbue kunishika. Mpenzi wangu ndo mwenyewe kufanya hivyo vyote.
Naomba unisamehe. Na pia umetumia utu kutokwenda polisi.
Mimi nahisi hizo ndo tabia zako. Huwa unafanyaga wanawake wengine. Just imagine, mimi ningekuwa na maradhi. Still ungekuwa tayari ushamwambukiza mkeo.
Nakuahidi sitorudia tena kuingilia pasipo ridhaa yako.
Hongera sana. Maana ulichokuwa nakitaka tayari umeshakipata. Na ulichotaka kuniachia tayari umeshaniachia.
Chef, nakuomba unisamehe. Nisamehe mimi.
Yaani umejaribu kuvaa kiatu cha rafiki yako. Yaani sijui kimekubana au kimekupwaya. Hivi mpenzi wangu alivyoniacha, kaniacha mzima. Lakini akirudi akinikuta na ujauzito, nitamwambia ujauzito ni wa nani?
Shem, wewe ni mjamzito?
Sio mimba tu, na mtoto anacheza.
Shem, fanya kila kitu ili uweze kutoa ujauzito.
Unasemaje mpumbavu?
Jini Mpauko sio hadithi, ni kisasi. Usiku ukifika, roho zinaita.
Hey, bibi jamani, umejua kuni surprise. Kwa ulijua kabisa mimi lazima nipite njia hii alafu ukaja. Vipi?
Safi.
Ah, mbona kushika tama kulikoni?
Basi nadhania kuna kitu.
Ni nyuki tu kaniuma hapa shafu.
He, nyuki? He, mtuone yuko wapi? Jamani, pole. Ah, basi wenzetu mume wangu.
Jini mpauko, usigeuke nyuma, ukigeuka tu yuko nyuma, ukikimbia na kufuata. Mpauko anakuja sasa.
Kumbe unayapenda?
Nilihisi tu kuwa kuna mrembo yuko jirani yangu. Ninayapenda kweli manukato haya.
Nimejifukiza mimi. Masala hel. Upo mzeni?
Alhamdulillah. Hofu kwako.
Masha hofu, nipo mzeni.
Naam.
Majid,
Naam.
nimetumwa na Malkia kwamba unatakiwa kunioa mimi ili uwe na maznaa.
Yuko nyuma yako, ukigeuka sasa hivi utamuona papo. Jini mpauko anakuja mbio, ukichelewa kidogo utaingia mtegoni. Taa mzima unajua kuna kitu si sawa.
Naona unauza meno.
Wewe nauza meno? Mi meno hii mipande anunue nani? Okay, tuachane na hayo. Kwa nini unauliza nauza meno?
Sina kuona unafurahi sio na kifani. Haya, hebu niambie furaha yako basi tuigawane.
Kweli mimi nina furaha. Tena furaha yangu kubwa. Kwa sababu gani nikwambie? Furaha yangu mimi hiyo moja tu. Kakaangu Mr. D kupata jiko. Naoa, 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 naoa. Mr. D huyo huyo unamjua wewe.
Mr. D.
Kakaangu amechukua jiko. Mr. D.
Mr. D shemeji yangu ameoa.
Ndio.
Wewe taarifa umezipata wapi? Na mbona sisi hatuna hizo taarifa?
Mimi tena. Mimi tena. Mimi tena. Hizo taarifa nimezipata Mr. D. Na shemeji wamekuja nyumbani. Mwenyewe shemeji kasema wameoana. Alafu sasa hiyo ndoa yenyewe imefungwa huko, wameshiriki watu wa shemeji tu. Kwetu sisi huko hajashiriki mtu hata huyu, hata moja.
Ina maana shemeji yangu Mr. D kaoa jini sasa.
Jini gani? Yule mtoto, yule mwanamke mzuri. Na ndio maana kila mtu mnamuita jini. Yule sio jini. Yule mwanamke mzuri. Kama hujui sasa.
Bwana, hebu tuachane na hayo mambo. Tuongee mambo mengine kabisa, maana kama mnanichanganya.
Ah, sawa.
Sasa nitakuoa vipi wakati wewe ni tumbo moja na Suleia?
Ondoa shaka kwa hilo. Tumelala tumbo moja, lakini kila mtoto nayemuona na baba yake. Hata hivyo, sisi ni watoto wa ndoa. Pia jamii yetu haina masharti magumu kama nyie wanadamu.
Kwa nini unataka kufanya uamuzi huo?
Sio kutaka kufanya, tayari nimeshathubutu.
Kusubutu kwa aina gani dada?
Nishamweka Suleia ndani ya chupa, tena kati kati ya mguu pale kwenye pachipachi.
Dada wewe uogopi?
Ubaya ubwela. Unajua hii kauli alikuwa akiisema nani?
Mama,
Hata kama huwa anasema, mimi nimeshazoea kumsikiliza Suleia. Na unajua nini? Yaani hapa niko lele lele, nina furaha kama zote. Maana jambo langu nililolipanga limeshatimia. Huu ndo kwanza mchezo umeanza. Ha, sikilizia picha lenyewe.
unamuita dada wakati unataka kuchukua tunda lake?
Achana na tunda wewe. Akitaka usalama aniachie majibu yangu. Tena sikiliza, we nenda. Mimi nabaki hapa hapa. Maana leo sina hata moja ya kutoka huko nje. Maana leo yani nina furaha kama zote yani. Hebu fanya uende basi. Ah. Maji.
Mbona unaniangalia alafu kama unanichambua chambua kama karanga?
Wala hujakosea. Naona kuna mwanamke mmoja anateseka kwa ajili yako.
Sina mwanamke mwingine anayotesa moyo wangu zaidi ya kwako wewe.
Kabla ya kuwa na mimi, ulikuwa na mwanamke.
Mwanamke ambaye kwa sasa tayari ana mtoto. Walijua hilo?
Usemayo ni kweli. Kipindi cha miaka kama miaka miwili iliyopita au miwili na nusu nilishaikuwa na mwanamke na aliondoka akiwa mjamzito.
Majid, sipendi kuona kama kauli zangu zinakukosesha furaha, lakini hata vitabu pia vinatuambia sema ukweli japokuwa ya uchungu, na ukweli pia humweka mtu huru.
Ukweli wangu ni huu, huyo mwanamke mimi nilimfumania, lakini baada ya kufumania mimi sikujua kama ile mimba ni ya kwangu au ni mimba ya mtu mwingine. Hata hivyo aliendelea kutoa maneno ya kashfa juu yangu na mwisho akaondoka.
Pole sana Majid, mume wangu.
Na haikuishia hapo. Sikutamani tena kuwa na simu, nikajua kabisa anaweza akanitafuta kwenye simu, matokeo yake tukarejesha mawasiliano. Na pia toka kipindi hicho sikuwahi tena kutamani kuwa na mwanamke. Yaani sijajua wewe una bahati gani, na wewe sijajua una mvuto wa kiasi gani mpaka nikakubali kuwa na wewe.
Majid, kiukweli nakupenda sana na sitegemei kukuacha, lakini Najma amerudi.
Najma amerudi.
Ukikimbia na kufuata. Anakuja sasa.
Mbona unaniona unashtuka? Na upo kwenye kitanda cha shemeji yako?
Sidhani kama ni makosa kukalia kitanda hiki, maana shemeji ni sawa na mume wangu, maana hata wao wangekuwepo hapa nisingesita kukalia kitanda hiki mama.
Aha. Mbona umehofia?
Mama, unajua kwamba kila ufikapo lazima utokee mtikisiko na miungurumo. Hivyo ndio maana nikashtuka.
Shureia na mkwe wangu Majidi wako wapi?
Wametoka lakini hawakusema wanaenda wapi.
Na huyo kalukalenga mwenzio?
Hisia zangu mtakuwa mmepishana, maana alisema anaenda nyumbani kidogo.
Sio vibaya sana. Ujumbe nitakao kupatia basi utamfahamisha na mwenzio. Mwanangu, tunazaliwa tukiwa wadogo hadi hapa tulipofikia. Utakapofikia umri kama wangu, basi unakuwa taratibu mpaka umri utakapofikia au zaidi.
Kwa hiyo unataka kumaanisha nini mume wangu?
Nyie niliwazaa wa kufuatana fatana, na kila mtoto nilimzaa peke yake, lakini tumbo ndio hilo moja lililowazaa nyinyi. Tofauti yenu ni baba zenu tu. Wewe baba yako ni Msambaa, ni mweupe, na Shureia baba yake ni Mlami, alikuwa ni maji ya kunde, mzuri mzuri. Na Shufaina baba yake alikuwa Muhaya wa Muleba, na ndio maana hata lafudhi yake iko kama ya baba yake, yaani amemkopi kila kitu.
Anakuja sasa.
Aha. Sasa mama, nimeanza kukuelewa kwa nini tupo katika hali tofauti tofauti. Ina maana mama, kuna majini weusi?
Unaionaje mazingira yao?
Yaani nakwambia ba mtu hapa umeniweza. Hapa umeniweza. Haya mambo ya kutoka na kutoleana auti haya ndio umenipatia hatari. Yaani mimi mwenzako mambo ya kutoka kutoka nayapenda haya. Mimi kiwanja gani nisipoenda kote nishavuruga, sijui la chazi, sijui kidimbwi, sijui wapi kote nishaharibu.
Hadi kitambaa cheusi umefika.
Mie sehemu gani sijaenda? Haya niambie leo unanipeleka wapi ba mtu?
Sasa leo hii. Leo nakupeleka One Touch Lounge.
We.
Kesho nakupeleka Mbogo Film Lounge.
Usiniambie, usiniambie.
Yaani
Majirani. Nimetolewa auti leo. Mimi napenda mambo hayo wewe. Hapo. Umeniweza kwa kweli.
La hasha, asili yetu sisi ni weupe, lakini kumbuka nyie baba zenu ni Wangara na nilifunga nao ndoa kwa mila tofauti tofauti.
Ehe. Na vipi kuhusu kaka Amuri?
Oh, kaka yenu Mrisi, yeye baba yake alikuwa Mzaramo.
Mashallah. Ha! Ndio maana kaka Amuri anaongea sana. Kweli nimepata jibu. Asante sana umi wangu kwa majibu yako mazuri. Sasa leo ndo nimeelewa, maana hili swali nilikuwa nikilitafakari kwa muda mrefu sana sipati majibu. Lakini umenijibu ipasavyo vile ninavyotaka. Ninavyovifahamu mimi majini ni meupe. Sasa nashangaa sisi tuko tofauti tofauti weusi. Sasa nikawa sielewi mama. Kwa hiyo majibu yako yamenifurahisha sana mamangu. Najivunia wewe. Asante.
Nakupenda pia, naamini maneno yangu utayafanyia kazi.
Kumbe basi hii imekaa poa. Ndio maana basi hakuna shida. Hata nikimchukua maji hamna shida, kwa sababu sisi sio baba mmoja mama, sio baba mmoja, tumeshia mama, hivyo hakuna madhara. Huyu maji ni lazima
Usigeuke nyuma, ukigeuka tu yuko nyuma, ukikimbia na kufuata.
Kwa mwanangu sinajua zile juzi kati nimeingia hapo bondeni kwa Makibonge. Unajua nikakutana na mtoto nani? Yule dem nani anaitwa nani yule? Tifa. Tifa. Dem kaita dharau vibaya, achukulia mambo yule mtoto, mimi nakwambia. Naambia mama mkali, timba geto. Hii anaita ngonjera, sasa ndo nini? Sasa achukulia mambo yule mtoto unajua yule. Kuna pende yule mwanangu yule mtoto mimi nakuja kumburuza.
Shida yako wewe, uje kumwendo ule mtoto unampeleka kama mwanajeshi.
Kumwendo ndo nini mkali? Kumwendo ndo nini? Yaani mwendo ndo vipi? Mambo miji tu ya mapenzi. Uso jitu la mapenzi. Mimi nikitaka hii hapa alafu ile unajua zile. Yaani kama ile hawezi kunivumilia muuni au vipi? Atembee. Au kama vipi kamata.
Ye, wewe umeniruhusu tushe.
Sio umeruhusu kushare maana ushaonekana una tamaa tamaa, chukulia mambo mwenyewe.
Tena mimi niweza kumtamani vipi?
Wewe mbona unabunga, kuna kitu gani wewe?
Wewe ba mtu iko si Kigoma iko. Una maana ukisikii Kigoma?
Mimi sikisikii.
Yaani hapa napokuambia nasikia Kigoma si tarumbeta, akili yote ishapaa. Kinatokea huko.
Nisikilize shule hii. Wewe sasa hivi ushakuwa mke wa mtu au tuseme mke wangu mimi. Haya mambo mengine ya vigoma sio vya Uruguay, hebu achie watu wa Uswazi.
Umeanza. Wewe si unanisubiri mara moja, mimi naenda tu hapo bwana, mimi usiniambie kitu bwana. Mimi naenda tu hapo mara moja, naenda kusikiliza Kigoma naangalia. Mara moja narudi ba mtu na wewe.
Eh! Yuko wapi? Sasa mimi mimi na mvua inaninyeshea. Ushaniharibia mahesabu yangu. Sasa mimi nitarudije?
Nilikuwa naenda huku sijui huku, yaani hata sielewi napoelekea.
Wewe umeshamtamani homeboy. Baridi kama atashinda naye.
Unaanza kuzingua, naona inakupeleka hiyo.
Baridi kamata.
Ah, umeniruhusu kwa hiyo?
Kamata, wewe unachukulia mambo. Kuna piskali kibao mwanangu.
Naelewa kwamba una piskali kibao, lakini yule pale si ndio feel love babu.
Ule utumbo tu. Vipi damkali?
Kaka zangu, habari zenu jamani?
Fresh, karibu.
Asante, nimesikia Kigoma si tarumbeta kinatokea huko. Ah, niambie niko Kigoma kinasikika wapi?
Habari za Kigoma au vipi?
Yaani hapa nilipo nakwambia nimemwacha shemeji yenu huko, nimesikia Kigoma si tarumbeta, roho imenitoka hatari.
Kaa basi tukuelekeze Kigoma kilipo. Sisi tunajua kinapotokea.
Kweli?
Kodi yako hii hapa tumeshakuwekea. Yaani kama tulijua tu Mungu akwambia wanye masela. Tulieni hapa. Mtoto mkali anakuja sasa hivi. Kozi hapa.
Kwa hiyo mtanipeleka.
Kupeleka lazima, ila kula vitu kwanza, si unajua kinakupa motisha. Kaa hapa tule vitu kwanza, afu ile tunakupeleka. Sisi tunapajua.
Muhimu.
Kaa hapa. Unajua tumeshakuandalia kodi yako hii hapa.
Kweli?
Kwanza upo kwa mkali kwanza, kaka Mungu tu aliniambia kuna mtoto mkali anakuja, angalia kama malaika vile.
Wapo mnakunywa nini?
Hivi hapa, unajua hii inaitwa juice ya wauni. Onje.
Juisi ya wauni.
Onje. Acha basi.
Mbona ni machungu hivi?
Machungu, yaani unapokunywa ndio inazidi kupata utamu hii hapo. Wewe ng'ang'ania, wewe ng'ang'ania dude ile hapa. Baba kubwa nini?
Piga.
Hapana, mimi sio.
Piga. Umesikia Kigoma?
Hiki hapa. Ng'ang'ania vigoma hapo tutawarusha.
Piga tena.
Acha basi mwali kakua.
Utamu huo. Utamu huo.
Shika sasa.
Jini mpauko yuko nyuma yako, ukigeuka sasa hivi utamuona papo. Jini mpauko anakuja mbio, ukichelewa kidogo utaingia mtegoni. Taa mzima unajua kuna kitu si sawa, macho yake yanawaka kama moto wa giza, anapita kimya lakini roho.